Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo hatuna budi isipokuwa kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia tukawa miongoni mwa viumbe ambao wako hai, na hatuna budi isipokuwa kutangaza kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kawaida mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui kakangu nikumbushe jina.
Majina yangu naitwa Francis Mwendwa,
Francis Mwendo, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Wapi umesema unakwama kwama kuhusiana na mambo ya Mwenyezi Mungu?
Hasa mahali na kwama ni kuwa Waislamu na upande wa Waislamu na upande wa Kristo ni wapi tofauti ya kuwa Biblia inaweza kuwa ni gani tofauti na nini? Biblia inakuanga tofauti kwa Waislamu na kwa Wakristo.
Biblia kwanza, Waislamu hawatumii Biblia, Waislamu wanatumia kitabu kinaitwa Qur'ani. Qur'ani ni huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Yaani Qur'ani ndio inatuongoza watu wote. Na hii Qur'ani ni kitabu ambacho alikiteremsha Mwenyezi Mungu akakilete kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2:2 Qur'ani. Kwanza hebu isikie Qur'ani inazungumza namna gani, alafu nikuonyeshe mbona Biblia inakuwa iko tofauti pia kwa Wakristo. Sikiza inasemaje 2:2 Qur'ani.
2:2 Qurani.
Suratul Bakara, muonyeshe vizuri pole pole muonyeshe.
Umeshaiona Qurani kwa umeshaiona?
2:2 Qur'ani.
Ndio hii. Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili. Sawa, lugha yake original.
2:2.
Nasema hivi. Qurani 2:2 nasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu nasema, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam.
Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Kwanza Qur'ani inaanza, hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. So Qur'ani inaongoza wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, na ni kitabu ambacho ndani yake huwezi pata shaka. Ila katika Biblia tuna Biblia zaidi za version sijui ngapi. Kuna moja inaitwa King James Version. King James Version imekuwa commission na huyu King James Version ikatengenezwa katika 1611. King James Version alikuwa ni nani? King James alikuwa ni gay, kama hujamjua vizuri. Mwanzo alikuwa ameoa mwanamke kutoka Ujerumani, wakazaa naye almost watoto 8, kisha wakaachana. Inasemekana kwa sababu alikuwa anawapenda wanaume, akawa ni gay, alikuwa ni gay, ndio alicommission kuandikwa Biblia ambayo ni ya King James Version. Unanipata vizuri? Kuna New International Version, kuna Standard Version, kuna NIV, kuna nyingi tu zimekuja, unaona, lakini hizi zote wanategemeanga ya King James Version. Unanipata vizuri eh? So ndani ya hizi vitabu ambazo ni Biblia walioiweka, kuna maneno ambayo kidogo tunasemaje, yani yamebaki baki, ambayo yanasema Mungu ni mmoja, ni ya ukweli, lakini ukiangalia katika hiyo hiyo Biblia tofauti inakuja kubwa ya Waislamu na Wakristo ni kwa sababu Wakristo wengi hata hiyo Biblia waliokomishiniwa hawaifuati. Kwa mfano, Biblia inasema Yesu alikuwa ni Muislamu, lakini nyinyi bado mwang'ang'ania katika makanisa. 4:16 Luka, lete nikushikie 4:16 Luka.
Iko sawa, iko sawa. Iko sawa mwalimu. Hiyo sio
4:16 Luka.
4:16 Luka.
4:16 Luka. Yusuf, saidia hapa. 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema, naomba angalie, shika hii, chukua hii.
Mpe Yusuf akushikie.
Inasema hivi.
Naam.
Angalia hapa, nasoma Kiswahili na nafikiri umesoma, si ulienda shule sio?
Yeah.
Inasema hivi.
Naam.
4:16 kitabu cha Luka, the book of Luke. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Asante.
Akasimama ili asome.
Tunaambiwa desturi ya huyu Bwana Yesu, kila wakati siku ya ibada anaingia katika
Sinagogi.
sinagogi. Mimi na wewe inawezekana hatujui sinagogi, ama wewe unajua sinagogi?
Hapana.
Asante, hata mimi sijui. Angalia Biblia yenyewe inakwambia sinagogi nini. Hebu angalia na macho yako.
Page 1229, neno la nne kutoka juu inasema hivi.
Inasema sinagogi.
Yaani maana yake ukiona hii neno ujue maana yake ndio hii. Synagogue.
Sinagogi.
Maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe sinagogi tunaambiwa ni msikiti.
Ameona kabisa ndio.
Sawa? Sinagogi tunaambiwa ni msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
Na Yesu alikuwa akienda kwa msikiti. Muhammad alipokuja alienda wapi? 17:1 Qur'an. Yesu anaenda msikiti. Muhammad naye alipokuja sallallahu alaihi wasallam alienda wapi? Tunaambiwa na Qur'ani alienda hapa 17:1 Qur'an.
Inasema hii ni Korani sura ya 17 kuanzia aya ya kwanza inasema hivi.
Asante.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, utukufu ni wake ambaye yeye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtakatifu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine.
Kumbe Muhammad naye wakati amekuja katika ardhi ameenda kwa msikiti.
Kwa msikiti,
Yesu alipokuja katika dunia alienda kuabudu kwa msikiti.
kwa msikiti,
Musa alipokuja kwa dunia aliabudu wapi? Qur'ani 10:84 mpaka 85. Naye Musa alipokuja aliabudu wapi? Na tutaangalia nataka Biblia. Musa alipokuja aliabudu wapi? Sikiza habari, Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema Korani 10:84 inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
10:84. Pole pole. Na Musa akasema, enyi watu wangu. Ukisikia kaumu maana yake enyi watu wangu.
yani generation, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu.
mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli,
Asanti, teremka chini.
na utuokoe na rehema yako.
Asanti.
Na wacha nisome 45. Kwa nimeruka nimeenda 86. Wakasema, tumemtegemea Mwenyezi Mungu, Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa misukasuko na hao watu madhalimu, na utuokoe na rehema yako na hao watu makafiri.
Teremka. Asanti.
Na tukampelekea wahi Musa na ndugu yake ya kwamba watengenezeeni manyumba watu wenu, watu wenyu katika mji, na zifanyeni nyumba zenyu ndiyo misikiti.
Kumbe hata Musa alipokuja naye anaambiwa aende kwa msikiti.
kwa msikiti,
15 Matendo ya Mitume 21. Sikiza nayo Biblia inasema Musa alienda wapi? Kumbe Musa ameenda kwa msikiti. Yesu ameenda kwa msikiti. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda kwa msikiti. Mimi na wewe inafaa pia tuwafuate, tuende kwa msikiti. Sasa wewe ndio ukakataa, ukaasi. Sikiza, hata kwa Biblia Musa alienda kwa msikiti. Sasa wewe unakataa kwa nini kwenda kwa msikiti kama manabii wengine?
15:21
15:21 Kitabu cha Matendo ya Mitume.
inasema hivi,
Nataka uangalie vizuri.
angalia hapa.
Hey.
Kwa maana tangu zamani za kale
Hii ni mambo ya zamani ya kale, kwa sababu Musa alikuwa zamani za kale.
Musa nao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika sinagogi.
Asante. Kumbe mambo ya Musa yako kwa masinagogi, na tumepata masinagogi ni misikiti.
sinagogi, msikiti,
So Musa alienda msikitini, Yesu alipokuja alienda msikitini, Muhammad alipokuja ameenda msikitini. Wewe mwenda, kinachokuzuia kwenda kwa msikiti ukamfuate Yesu, ukafuate Muhammad, ukafuate Musa ni nini? Na mbona walienda kwa msikiti wasiende kwa kanisa? 72:18 Qur'an. Kuna sababu mbona hawakwenda kwa kanisa? Kuna sababu kubwa mno. Walienda kwa misikiti kwa sababu ya hii 72 Qur'ani 18. Sikiza pole pole. Unajua haya ni mambo ambayo hauwezi kuyaelezwa hivi hivi, kanisani huyapati. Sikiza inasemaje?
Inasema hivi 18 inasema, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni kwa sababu misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaona Musa akaenda kwa msikiti, Yesu akaenda kwa msikiti. Misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na ndio ukaona Yesu akaenda kwa msikiti, Musa akaenda kwa msikiti, Ibrahimu alayhi salamu akaenda kwa msikiti. Lakini wewe ukaenda kanisani. Mbona umeenda kanisani ukaacha kwenda msikitini, mahali ambapo manabii wote walikuenda? Lakini wewe hatuwezi kukulaumu, wewe unaitwa innocent inheritor kwa sababu labda hauko unajua, na leo ndio unaona kama ni msikiti ikijengwa, moja imejengwa hapa, ingine haiwezi kujengwa hapa, imeshikana. Hapana, lazima itajengwa mbali, kwa sababu sio duka za watu, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini kanisa ikijengwa hapa, utaona ingine imejengwa pale, ingine pale. Alafu kanisa cha ajabu, mtu anaweka picha yake na ya bibi yake.
Wewe tangu utembee hii Kenya, usaiona msikiti imewekwa picha ya shekhe na bibi yake?
Hapana.
Muhammad na Halima Mosi.
Lakini kanisa, si umeona mtu anaweka picha yake kubwa na bibi yake?
Yeah.
Zimejaa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni biashara yake. Lakini msikiti nyumba ya Mwenyezi Mungu. Habari nzuri. Na leo sisi tunakwambia njoo uende katika kufaulu katika Uislamu, kwa sababu dini yako wewe ni Uislamu, wewe ni venye ujui. Leta swali yote ambayo inakusumbua.
Na swali moja nini, swali ya pili,
Lete hiyo swali ya pili.
Yesu mwenyewe alisilimu?
Yesu mwenyewe alisilimu? Swali nzuri sana anauliza. Yesu mwenyewe alisilimu? Yohana 12:25, nianzie hapo tuangalie Yesu mwenyewe kasilimu. Yesu mwenyewe anatueleza watu wafanyeje. Sikiza habari.
Anasema hivi Yohana 12:25 inasema, tukusomea kitabu yako ndio uelewe zaidi.
Yeye aipendaye.
Yeye ipendaye nafsi yake
Yesu anatuambia yeye aipendaye nafsi yake.
bali ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Angalia tu vizuri pole pole.
Yeye apendaye nafsi yake
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
ataiangamiza, naye aichukuaye nafsi yake
Hey. Hey.
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Hey. Hey. Yesu anasema atajisalimisha. Kujisalimisha maana yake ni kufuata sheria za Mungu akasilimu.
Elimu
So Yesu Muislamu. So wewe pia inafaa usilimu, kwa sababu Yesu anakuambia ukiichukia nafsi yako katika ulimwengu huu utaisalimisha. Maana yake you will submit yourself to your creator. Unaona? So wewe ni usilimu, kwa sababu kusilimu ni total submit to the will of your creator. Na kusilimu sio mzigo. Kusilimu kupata uzima wa milele ni kukubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Muhammad ndio mtume ambaye yuko katika zama hizi. Na wakati wa Yesu watu walikuwa wanasilimu wanasemaje? 17:3 Yohana. Mbona ilikuwa watu wanasilimu tu vizuri tena wepesi? Sikiza.
yani wakati
17:3 wakati wa Yesu walikuwa wanasilimu hivyo.
walikuwa na silimu namna hii.
17:3 Yohana.
Inasema ndio hii Yohana 17:3.
Muonyeshe tu kwa raha zake. 17:3.
Yaani ukitaka uzima wa milele si kwenda kwa maji.
Hakuna mambo ya kuwekwa kwa maji. Saa hii kuna baridi. Saa hii tukuweke kwa maji hii utapata rimuni ya kakangu. Na rimuni ya kuitoa kwa mbavu lazima upigwe shindano 5.
Ni 5,000.
Tena sio shindano za mchezo kaka. Hebu sikiza sasa wakati wa Yesu.
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
And this is eternal life. Hii ndio uzima wa milele. Ikoaje?
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Watu walikuwa tu wanasema Mungu ni mmoja na wanasema Yesu mtume wa Mungu, lakini zama hizi ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanasemaje? Qur'ani 3:11.
11 Qurani. Qurani 3:11. Haya,
Qur'ani 3:18.
ndio hiyo.
3:18 Qur'ani.
Qurani
Pole pole 3:18 Qur'ani.
3:18 inasema
Asikie vitu namna vinavyokuja.
Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba
Mungu mwenyewe anashuhudia ya kwamba
hakuna abudiaye kwa haki ila yeye tu,
hakuna anayepasa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. La ilaha illa Allah. Teremka usikie.
na malaika na wenye elimu.
Na malaika wameshuhudia hiyo. Malaika hawa unawawasikia, maanake hujawaona malaika. Malaika ni viumbe walioumbwa kwa ustadi na Mwenyezi Mungu. Unaona? Na wenye elimu, wenye elimu ni kila aliyeshuhudia la ilaha illa Allah. Alafu anamaliziaje? 48:29 Qur'an. Iza habari 29 Qur'an.
48 48
29 Qur'an.
ndio niko huku.
48:29 Qur'an. Yaani mambo ni mpola mpola, yani pole pole tu, bila wasiwasi. Inasemaje?
Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa ukisema Mungu ni mmoja, Kisha unakiri ya kwamba Muhammadu Rasulullah, yani Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe usakuwa Muislamu. Hiyo ndio nguzo ya kwanza katika Uislamu, kwa sababu Uislamu unasimamishwa na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala, ya tatu ni zaka, ya nne ni saumu, kufunga Ramadhani. Unaona tunafunga saumu kwa sababu haufungi Ramadhani. Ramadhani ni mwezi, sawa eh? Tunafunga saumu, na ya tano ni kwenda kuhiji Maka. Kama uko na uwezo unaenda unahiji, kwa sababu katika Uislamu hakuna kukalifisha nafsi. Kama hauna uwezo wewe unabaki hapo unachinja na wanaochinja. Unaona, yani Uislamu very simple religion ambayo Mwenyezi Mungu amejalia na ametupendelea tuwe Waislamu. Kwa mfano, wewe umesema ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Kuna mahali katika Biblia kokote kunaambia watu wawe Wakristo?
Sijaona.
Hujaona. Qur'ani 2:138. Tumsaidie kaka yetu. Ni miongoni mwa waliotekwa na wachungaji na sio kupenda kwake. Unaona? Lau angekuwa ni mtu ambaye amepatana na haki, leo angeifuata na angekuwa anamsujudia Mola wake. Qur'ani 2:138 muonyeshe.
Inasema maneno haya kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Asante.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Unaona, Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Maana wewe pia tunakwambia ukuwe Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imekueleza ukuwe na wewe Muislamu. Qur'ani imetoa wapi haya maneno? Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa Biblia?
Na kwa Biblia upate andiko inakwambia ukuwe Muislamu utakaakaa, lakini Biblia inasemaje? 22:9 Ufunuo wa Yohana.
22:9.
Walipita kando. Wanajua unafaa uwe Muislamu lakini walipita kando. 22:9 Ufunuo wa Yohana. Tumeuliza kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Bwana tunampa vitu polepole.
Kitabu mnaita Revelation 22 ndio hii 9 nasoma hapa chini.
22:9. Muonyeshe na macho yake.
Nataka tuende na wewe vile nasoma. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako wa manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu.
Na wale Biblia nayo inasema yeyote anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia amsujudie Mungu. Kusujudu maana yake kupeleka paji la uso chini. Sawa eh?
Yeah.
Sasa ukisujudu utakuwa nani? Qur'ani 3:113. Sasa kwa sababu Biblia imesema yeyote anayeshika Biblia amsujudie Mungu. Sasa hii ukisujudu unakuwa ni nani? Qur'ani 3:113. Mbona kaketu mbana tunakupeleka tu mpola mpola. Sikiza inasemaje? 3:113 Suratu Ali Imran. Sikiza.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, inasema wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Asante.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenekea, wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na pia wanasujudu.
Asante. Asante. Na Biblia imesema usujudu. Na pia Qur'an tunaambiwa hawa wanasujudu. Maana yake wamefanyaje?
Maana yake nini? Wamesilimu.
Ala, kumbe Biblia ilipokuambia usujudu ilikuwa inakuambia usili.
Muslimu.
Nafasi iko tayari ya kusilimu. Uko tayari au kuna swali lingine inakusumbua?
Hakuna swali lingine.
Uko tayari kuwa Muislamu, usilimu kutoka kwa nafsi yako, uanze kusoma hapa, madarasa iko tena free hapa kwa Ruben, hapa Katoto.
Kawaida uko free kutoka job.
Uwe nasoma free kwa madarasa bila kulipishwa na yoyote. Uko tayari kusilimu au bado
Tafikiria.
Nafikiria.
utafikiria?
Asante.
Basi hatuwezi kukulazimisha, manake kazi yetu ni kukufikishia tu, na ndio hiyo. Sasa wewe tulia hapa kando usikize, wala usiende mbali. Wewe tulia tu usikize.
Kaa tu chini pale sikiza.
Ita Salim.
Mimi naitwa Alex,
Alex. Alex Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Na Alex, hiyo sauti yako nasikia kama ya muevangelist.
Yes.
Si mimi nawajua wa evangelist nawajua, utasikia tu sauti yenyewe. Swali uko gani ya kuwauliza Waislamu? Hapo Waislamu tunasema manabii wote Waislamu. Una swali gani ungekuwa nayo umekuja nayo unasema Waislamu ni kuwapata, nataka nielewe hii. Nafasi ya kwako.
Kuhusu Korani ama kuhusu Biblia?
Maswali yoyote kuhusu dini ya siasa ndio tumekatazwa na serikali.
Siasa sisi hatufanyangi ati sijui nani atakuwa rais, hapana. Sisi kazi yetu ni Qur'ani na Biblia. Swali yoyote maadamu ni ya dini, weka.
Mbona Waislamu wao wanaingia msikitini siku ya Ijumaa na kwamba siku yao ni kumwabudu Mungu?
Kwa nini Waislamu wanaenda siku ya Ijumaa? 62:9 Qur'ani. Tunakupa direct answer, hatuendangi kando kando. Na uangalie hii ndio Qur'ani 62:9 Qur'ani, Suratul Jumaa
Hiyo Qur'an hii ni katika sura ya 62.
62:9. Nataka umuonyeshe tu vizuri kaketu, manake pia naye akiwa Muislamu atakuwa akiabudu kila siku. Manake Uislamu dini ya watu wote. Sikiza 62:9.
Hii chapter 62 aya ya 9 inasema hivi. Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Asante. Asante.
Kufanya hivi ni bora kwenyu, ikiwa mnajua, fanyeni hivyo. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu mwingi, Mungu wa wingi, kwa wingi, ili mpate kwa wingi, ili mpate kufanya
Pole pole tu. Angalia Kiswahili hiyo, pole pole tu. So sisi tunaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa tuende kumwabudu Mungu. So ni Qur'ani ndio imetuamrisha ndio tuende kwa msikiti. Ndio unaona tukikimbia kukiadhiniwa tunaenda, lakini hatuendi tu Ijumaa. Tunaenda hata leo, tunaenda Monday, tunaenda Tuesday, tunaenda Sunday, tunaenda kila siku, tunaenda mara tano kwa msikiti. Lakini Ijumaa ni idi ndogo kwetu Waislamu, tunapatana wote ndani ya msikiti, tunaenda kumwabudu Mungu.
Mbona serikali ya Kenya haijaidhinisha kwenu na kwamba kama Wakristo wao wanaingia siku ya Jumapili?
Asante sana. Serikali ya Kenya kwa mjibu ya ile holiday wamepeana Sunday, na lakini sisi hatutegemei kufuata serikali namna inavyofanya. Serikali ina uamuzi wao na dini iko na uamuzi wake. So Qur'ani ndio imetuambia Ijumaa. So hata ukiwa kazi unaacha kazi, unakimbia, unamaliza kwa sababu ni dakika kidogo, alafu unarejea kazi yako. Na ndio unaambiwa ukimaliza kuswali urudi katika kufanya kazi yako. Sio kama Wakristo. Wakristo wanasema kuanzia asubuhi mpaka jioni hawafanyi kazi. Sisi tunafanya kazi hata Ijumaa, kila siku tunafanya kazi. Ndio unaona wao wakapewa kale ka Jumapili kwa sababu wao hawataki kufanya kazi.
hata wale wa Jumaa watoto hawajapewa, hawajapewa
Sisi tunafanya, na kuna wengine wa Saturday pia hawajapata, na ni pala vizuri. Lakini sisi kila siku tunafanya kazi. So ni ile ikifika tena Ijumaa, huwa hapa Kenya mostly inasimama saa 6:30. Unaona? Ijumaa saa nyingi saa 6:30 ndo katibu anapanda katika mimbal anaanza kuhutubu. Ikifika saa 7 kuna swaliwa misikiti mingi, lakini kuna ile itaswali saa 7:15 ama saa 7:30, unaona? So inakuwa ni almost 1 hour ukiweka vizuri, almost 1 hour, lakini inakuanga almost half an hour. Basi inamalizika, watu wanarudi katika kazi zao, lakini nyinyi mnaanza asubuhi mpaka jioni. Lakini kwa sababu wewe ni muevangelist, wapi katika Biblia inasema watu waende kanisa siku ya Jumapili? Iko vyenye mimi nakupa yangu ya Qur'ani, iko usaipatana nayo kama wewe ni muevangelist.
Ukiangalia katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu ya Taurati
Torati
namba 28,
28
ukisoma ukimaliza yote utaona Kumbukumbu la Torati 28
yote,
24 mpaka
20, ukianzia penye ukimaliza,
ndio inasema watu waende Jumapili.
angalia hapo.
Sijaiona. Labda ungekuwa na mstari moja, unajua sasa ukisoma yote ni refu.
kusoma yote itakuwa ni
Unajua ukisoma Biblia huwezi soma tu mara moja mstari moja ikupee maana yake. Lazima ukisoma hii ya kwanza, ya pili iko na maana yake.
Mbona Biblia isemi hivyo? Kwa sababu 3:16 Timotheo inasema mstari moja inafaa kwa mafundisho, sio yote.
Angalia,
3:16, hebu sikiza Timotheo wa kwanza. Muonyeshe tu pole pole. Maana kaketu muevangelist, tena mtu mzuri.
ukisoma Biblia, hata ukisoma Quran lazima uisome uimalizie.
Na ndio hii iko hapo.
Ukisoma moja haitakupea mwelekeo ambapo unasoma nini. Lazima upate point.
Unaenda tu kwa point kwa sababu
Huwezi enda point, lazima upate Inaongea nini?
3:16 Timotheo wa kwanza.
Inasema hivi 3:16 Timotheo wa kwanza inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu Hajasema maandiko, kila andiko.
Andiko, yes.
Ukisikia andiko ni moja.
Ni moja.
So kila andiko linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. So Biblia inakubali watu wasome andiko moja.
Hapana, na iko na maana yake.
Maana yake gani?
Mbona wameandika moja, wameandika kama ni Timotheo wa kwanza, wamesoma Timotheo wa kwanza 3:16.
3:16 ndio nimesoma.
Lazima ukianzia kwanza, ukianzia Timotheo hiyo mstari wa kwanza kuna maana yake ambapo inakueleza, na ukielekea hapo chini pia iko na maana yake. Sasa lazima mtu apate kuelewa hilo, andika vizuri.
Asante sana, hakuna shida. Una swali lingine ungependa kuwauliza Waislamu? Kwa sababu sisi tunasema wewe ni Muislamu uliyepotea.
Sasa hiyo andiko mmekubaliana na mimi ama mjakubaliana na mimi?
Tunakubalia kulingana na wewe unasema lazima usome Biblia yote ndio uelewe maana yake. So wakati mnaenda kanisani ni makosa mchungaji kusoma Yohana 3:16 peke yake, anafaa asome Biblia mzima yote. Unaona? So ni wachungaji unawakosoa, umefanya vizuri kwa sababu wachungaji huwa wanasoma andiko moja, wanaweka Biblia hapa, wanasema kutembea na Yesu mimi napenda. So unatuambia wanafanya makosa, wanafaa kusoma Biblia mzima. Sisi katika Uislamu tumefunzwa, tunajua aya hii ina maana yake, kila aya ina sababu nzuri iliyoteremka. So kila aya inatueleza maana yake. Napata vizuri eh? Sasa wewe tumekuuliza wapi inasema uende Sunday, ukatuambia lazima tusome mzima. Hiyo sasa tukikaa nyumbani tutasoma, tukipata tu mahali inasema tuende Sunday tutasimama, kwa sababu kuna watu wanaenda Jumapili, Jumamosi na wanafuata hii Biblia. Sawa eh? Swali gani inakusumbua? Kwa sababu sisi tuna maswali mengi ya kuwauliza nyinyi Wakristo, lakini hatujapata.
Nabii Musa ni nabii.
Anauliza kama Nabii Musa ni nabii. Nabii Musa ni nabii kwa sababu wote hawa tunawaamini ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa tunaamini nabii, Ibrahimu ni nabii, Nuhu ni nabii, wote ni manabii. Na Musa ana cheo mbili, ni nabii na ni mtume. Nabii analeta risala na mtume ni yule aliyetumwa, kwa sababu Musa alitumwa kwa wana wa Israeli kuwatoa katika Misri. Unaona, ni mtume na ni nabii.
Musa ni
Ni mtume na ni nabii.
nabii.
Na Yesu pia ni mtume na ni nabii. Yesu na ni Muislamu pia.
Unasema mimi ninaongelea Musa.
Musa ni nabii na ni mtume, na pia Musa ni Muislamu.
Kwa ajili ya Musa ni jambo gani ambalo aliponena ikiwa ni nabii, ni jambo gani ambalo alilonena kwa ajili ya wana wa Israeli?
Mambo mingi sana Musa alinena kwa ajili ya wana wa Israeli.
Kiingia kwa Korani mnamtambua Musa ni nabii?
Tunamtambua vizuri sana Nabii Musa. Kwa Qur'ani tunamtambua vizuri.
Kwa Korani
2:136 kwanza nianzie hapo. Musa tunamtambua vizuri sana. Safiri katika hizo nyanja.
136.
Pole pole tu kaka yetu aelewe, manake Qur'ani labda hajaipata na ndio ina ndio muongozo kwake. Inasema
Inasema hivi.
angalia vizuri hurufu pole pole tu. Para zako.
Inasema semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, yani Wakristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ishmaeli, Isaka, Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine.
Na pia yale waliopewa manabii wengine, tunaamini yale yaliyopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine. So Isa na Musa wote tunajua ni manabii wa Mwenyezi Mungu, tunaamini wale waliopewa.
naamini yenye walipewa.
Kwa sababu Musa alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, tunamwamini.
Kwa ajili nimesema ya kwamba Musa na Ibrahimu walikuwa nabii. Kwa ajili ya Ibrahimu, sasa naingia kwa Ibrahimu, sasa ndio niingie kwa Musa. Kwa Ibrahimu ni wa upande kani ambapo ama kifungu kani ambacho kinachonena ya kwamba inathibitisha Ibrahimu alikuwa nabii?
Si ndio hii?
Na Ibrahimu ni mambo ametajwa kama nabii, alikuwa anasimamia kiwango gani?
Nimekusomea. Ametajwa hapo Ibrahimu.
Kwa sababu naamini kwamba kibibilia nabii wa Mungu kama Elijah walikuwa wanatumwa na Mungu ili wakaweze kuonya wana wa Israeli kwa ajili ya mambo ambayo waliokuwa wanafanya.
Sasa Nabii Ibrahimu alayhi salam kwanza ni nabii wa Mwenyezi Mungu na alikuwa akiwapa risala. Kwanza mpaka mtoto wake ni nabii. Unaona? Alikuwa akiwapa risala jamii yake na watoto wake. Yeye alikuwa akipewa na Mwenyezi Mungu na anawapa hiyo unabii. Na pia wao walipohitimu Mungu akawapa unabii watoto wake. So naye pia ni nabii. Tena ni miongoni mwa manabii wakubwa huyu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na huyu Nabii Ibrahimu ndio amefanya dua mpaka leo watu wanaenda kuhiji. Yeye ndio amekaa pale akaita watu katika ule msikiti, ndio tunaenda kuhiji pale. Huyu Nabii Ibrahimu alayhi salam, unabii wake. Tena Nabii Ibrahimu alayhi salam ndio amefanya dua katika mji wa Maka uwe ni mji wa amani. Huyu Nabii Ibrahimu alayhi salam,
Na Ibrahimu kwa
na ni Muislamu ndugu yetu, tusiache hapo.
ajili Ibrahimu ni lengo gani ambalo lilofanya tunasikia kwamba unapoangalia kibibilia sasa narudi kwa kibibilia, ni jambo gani ambalo lilofanya akakawia kupata mtoto wake wa kwanza Ismaili?
Hakuna jambo ambalo Nabii Ibrahimu alilolifanya akakawia kuzaa mtoto wake wa kwanza Nabii Ismaili. Nabii Ibrahimu alayhi salam alioa mwanamke anaitwa Hajiri, ambao walikuwa naye amepatiwa, alikuwa ni mwanamke hakuwa amehitimu katika lango la kuolewa, wakaishi naye. Ilipotimia muda ndio mke wake akakubali, sasa ametimia, akampa, akawa ni mke wa Ibrahimu, akazaa naye mtoto wa kwanza, na ndio mtoto alitaka kutolewa kafara, ambao ni Nabii Ismaili alayhi salam, ndio alitakika kutolewa kafara.
Kutolewa kafara.
Na akabarikiwa na Mungu huyu Nabii Ismaili alayhi salam, tena akabarikiwa sana. Lete Biblia hapa kwanza. Najua akigusa mambo ya Ismaili 17:3 anza katika Mwanzo. Pole pole.
Na utaniangalia 18.
Hakuna shida. 17:3 Mwanzo. Pole pole.
17:3 ama niende kwa unataka 3 ama 20?
17:3. Nianzie hapo pole pole tu, usiwe na wasiwasi. Pole pole tu mwalimu wangu.
Inasema hivi 16:3 Mwanzo inasema hivi, niende kwa 3 direct.
16:3 kwanza.
Sarai mkewe Ibrahimu akamtoa Hajiri Mumisri mjakazi wake, baada ya kukaa na Ibrahimu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Ibrahimu mumewe awe mkewe.
Akamupa Ibrahimu mumewe awe mkewe, huyu ni Sarai.
Mumewe kabisa kabisa,
Akamupa Hakari.
awe mkewe, kwa sababu huyu Hagai alikuwa ako chini ya mamlaka ya huyu ambaye ni nani, alikuwa ni mfanyikazi wake, yani mjakazi wake
Kwa sababu gani? Hakari alikuwa mfanyikazi wa Sarai.
kabisa, kwa sababu Ibrahimu ndiye alipatiwa naye akampatiana kwake amfanyie kazi, lakini alipotimia akampa Ibrahimu awe mkewe. Ibrahimu alipopewa awe mkewe akafanyaje?
Ni lengo gani lililofanya ndiposa Ibrahimu Sarai amupe mke Hakari mumewe?
Teremka, kwa sababu Hajiri Sara alikuwa hazai, alikuwa ni tasa.
Hazai. Sasa ni lengo hilo ambalo lililofanya Sarai hasa.
Hazai alikuwa tasa.
Tuendelee.
Alikuwa tasa hazai. Malizia chini.
Niendelee ile 16.
Endelea pole pole, angalia hizo nini ya Kiswahili pole pole.
Haya, wacha nirudi pale pale pale. Basi akamwingilia Hajiri akapata mimba, naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Asante. So Ibrahimu akalala na huyu Hajiri. Hagai akapata nini?
Mimba
Kwa sababu Ibrahimu amelala na ye.
na yeye.
Asante. Sasa mimi katika utafiti wangu wote sijaiona katika Biblia mahali Ibrahimu alilala na Sara, Sara akapata mtoto.
Angalia 18.
18.
18 ngapi?
18 kuanzia penyewe. 18 kuanzia penyewe.
Wanza moja. Ikipatikana tu nani amelala na yeye, mimi sihubiri tena hapa.
Ikipatikana. Yeah. Angalia 18, 18 kuanzia penyewe.
Naonekana hiyo sija hapa kuanzia penyewe. Yaani wewe upate tu Ibrahimu akamuingilia Sara, Sara akapata mimba.
Ingilia sasa.
Wewe ukipata simama hapa.
Pata mimba.
Inasema Bwana akamtokea Ibrahimu katika maloni mwa Mamre alipokuwa ameketi mlangoni wa hema mchana, wakati wa
Pole pole tuangalie hizo hurufu za Kiswahili pole pole tu.
Nanena hivi,
Ama usome tu. Mchungaji unajua amezoea.
Ni macho kuona, najua macho
Unajua
Bwana akamtokea Ibrahimu katika karibu na mialoni ya Mamre,
naye.
Asante.
alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Asante. Asante.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipika mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema.
Asante.
Akainama naye akainama mpaka chini.
Asante.
Tatu. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Namba 4. Naye na yaletwe basi pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Namba 4 ni sorry. Naye na
Angalia vizuri Biblia hii yako tu.
Yaletwe
Angalia tu vizuri bila wasiwasi, mwinjilisti.
basi.
yaletwe basi maji kitoko, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kitoko, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Namba 6. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukaende ufanye mikate. Namba 7. Ibrahimu akapika mbio kwenda kutini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye
Point ni nini? Leo tunaenda point ni nini?
Mimi natafuta tu utafute mahali ambapo Ibrahimu akamuingilia Sara.
namba 9 sasa ikanena hivi, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Hakuna shida. Asante.
Akasema, yumo hemani.
Asante.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Atakuwa wapi sasa? Ibrahimu alilala na Sara akapata mimba. Vyenye tumeona Ibrahimu amemwingilia Hagai, Hagai akapata mimba. Nakumbuka Mungu alichukua ahadi akamwambia Ibrahimu, chochote kile kitatoka katika mgongo wako, katika viuno vyako, hicho ndicho nitakachobariki. Sasa katika Biblia nzima wapi Ibrahimu alilala na Sara ndio Sara akapata mimba? Ndio akamzaa Isaka. Iko? Ndio nataka hiyo point tu unisaidie.
Sasa wacha tuendelee.
Hujapata hiyo. Ende iko hiyo point uko nayo? Kama ukipata, mimi nakwambia, si wewe ni mwinjilisti.
Wacha tuendelee. Yes.
Wewe ukipata utaniletea. Hebu nisomee 17:20 hiyo hiyo kwanza. 17:20. Hapa 20 iko hapa. 17:20 ndio hii.
17:20 inasema hivi, na kwa habari za Ismaili
Na kwa habari za Ismaili,
nimekusikia.
huyu anayesema nimekusikia ni Mungu, kweli uongo?
Ni ukweli.
Asante. Anasemaje? Amesikia habari za Ismaili?
Nimembariki.
Ala, kumbe Ismaili anabarikiwa na nani?
Anabarikiwa na Mungu.
Na kilichobarikiwa na Mungu, kuna binadamu anaweza kitukana?
Hakuna wa kukitukana.
So Ismaili amebarikiwa na nani?
Amebarikiwa na Mungu.
Teremka, malizia, malizia, usiwe na wasiwasi.
Ninamalizia na pia ninawauliza swali.
Mwinjilisti, maliza kwanza.
Ninawauliza swali. Na nitamsitisha nami nitamuongeza sana sana.
Muongeza. Ala, kumbe huyu Ismaili Mungu anasema nimekusikia habari zake,
Double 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 double.
Yes.
tena nimembariki. So Ismaili amebarikiwa na Mungu, na Mungu anasema huyu Ismaili nitamuongeza sana sana.
Na Mungu sana sana. Sasa swali.
So mtu aliyebarikiwa na Mungu, swali utauliza, mtu aliyebarikiwa na Mungu, kuna binadamu anaweza mlaani?
Yes. Hakuna kulaani.
So hakuna binadamu anaweza laani Ismaili.
Ismaili.
Asante. Swali gani?
Swali ni Wao mnasema baba wa Isaka wa Ibrahimu, baba wa Isaka Ibrahimu, baba wa Isaka na Yakobo. Isaka ni mtoto wa nani?
Isaka ni mtoto wa Ibrahimu, mtoto wa pili.
Ibrahimu.
The firstborn wa Ibrahimu anaitwa Ismaili alayhi salam.
Ni wa kwanza.
Huyo ndio firstborn. Secondborn wa Ibrahimu ni Isaka.
Isaka. Na nyinyi,
Na huwezi ruka firstborn ukaenda secondborn, unaanza na firstborn.
yes. Sasa mbona nyinyi huwa mnasema baba wa Isaka na Yakobo?
Hiyo ni katika mjibu wa Wakristo walivyojiwekea. Ni kukosea, wanakosea adabu kuruka na firstborn. Anafaa mseme baba wa Ismaili, wa Isaka na wa Yakobo.
Isaka na Yakobo
Lakini nyinyi mnamruka Ismaili kwa sababu ya chuki, wakati Ismaili amebarikiwa na Mungu.
wamemtoa kabisa,
Na mtoto wa bibi wa pili ni mtoto wa halali ama ukweli?
Ni wa halali kwa sababu ni firstborn wa ule bwana.
wote ni wahalali.
Hata akiwa bwana atakuwa na bibi wanne, akawa ule mke wanne ndio ameanza kuzaa, firstborn wa huyo mzee atakuwa ni wa ule wa bibi mdogo.
Na mbona kwa Biblia Mungu hakuumba wanawake wawili, aliumba Adamu, Eva peke yake?
Asante sana. Mungu alipoumba Adam na Hawa, wakati walizaa watoto, hawa watoto wao walitoa wa mabibi wapi na mabwana wapi?
Yeah. Walioana wenyewe kwa wenyewe.
Asante. Sasa wewe unaoa sister yako, alafu si ndio hiyo sasa ya Mungu huwezi, ni mpango zake.
Siwezi oa bibi yangu. Siwezi oa sister yangu.
Alafu na ndio hiyo wakati wale wa mwanzo walioana brother na sister, so hiyo yote ni mipango ya Mungu kaka.
Walioana. Yeah. Lakini sheria ilikuja ikawekwa.
Ni sheria iliwekwa,
Ilikuja ikawekwa ya kwamba wakati watu waliongezeka, ndiposa Mungu akaona ya kwamba
watu walipoongezeka, watu waliruhusiwa kuoa wake wawili
wakati watu waliongezeka, sasa Mungu akaona ya kwamba si vyema watu warudiane, na ndiposa sheria ikawekwa na Nabii Musa.
kabisa, na ikawekwa na Nabii Musa, watu wanafaa kuoa wake wawili. Musa anasemaje?
Musa anasema watu na wawili, sio kukaa na moja,
Wawili. Wacha tumalizie hiyo.
Nabii Musa alikuwa na bibi wawili.
wacha kukaa na moja bwana,
Musa alikuwa na wawili, una habari?
Mmoja ni gani?
ngoja kidogo.
Nitakuonyesha tu, wewe sikiza.
Ninajua ni Miriam, wa pili ni nani?
Usiwe na wasiwasi, nakuonyesha wewe kwanza sikiza Musa anasemaje.
Hii ni Korani.
Ni Biblia hii.
Ya bwana, soma
Hii ni Biblia.
Sawa.
15.
15
Unajua sasa hii ni usiku jioni vizuri.
21:15 nisomee. 21:15 ni hapa Musa anasemaje? Na usome hapa juu, hii ni kumbukumbu la nini?
la Torati.
La Taurati 21:15.
Torati
Musa anasemaje?
Akiwa mtu
Yuna
Mbona sauti inaenda chini? Rudia vizuri. Akiwa mtu yuna
yuna wake wawili, mmoja ampenda mmoja ampendi,
ala na mwingine hampendi. So Musa anasema akiwa mtu ako na nini?
na wake wawili.
Oh, so sheria ya Musa inakubali mtu awe na wake wangapi?
Sasa wacha tuendelee kwanza.
Sasa ni saa 12 na nusu.
Endelea, endelea na malizia.
Mmoja kumpenda. Kwa nini unapenda mmoja na upende mwingine?
Ndio anaambiwa ni makosa.
Ni makosa.
Anaambiwa wote wawili inafaa uwapende. So Musa anaambia watu ukiwa uko na wake wawili. So haikuwa haramu. Kama ingekuwa haramu angesema mtu asiwe na wake wawili, lakini amesema akiwa mtu atakuwa na wake wawili. Alafu wake wawili hawaolewi na mtu hana nguvu.
Mtu hana nguvu.
Lazima uwe na nguvu ya kiu.
Sasa ukiangalia katika
Ngoja kwanza, ili uwe wanawake wawili lazima uwe na nguvu ya nini?
uwe na nguvu
Nguvu gani?
ya kiume.
Na hiyo ingine pia ya mfuko, kwa sababu hao wake wawili wanapenda kuvaa na kuishi vizuri.
Ukiangalia katika kitabu cha Timotheo wa pili wa kwanza
3:1.
Hiyo ni kesho.
3:1, hiyo ni kesho.
Hiyo ni askofu anaambiwa, wewe sio askofu, wewe ni mwinjilisti, wewe unafaa uwe na wawili, kwa sababu hii nguvu yako inabidi unapeleka kwa Akinyi, ingine unapeleka kwa mwingine, ni makosa.
Na hapa kwa Korani sijaona, hapa kwa Wakristo nimeona wamenena, na kwa Korani sijaona mahali ambapo wamesema ya kwamba inafaa muoe bibi wawili.
Asante, wacha tumalizie na hiyo 4:3 Qur'an.
Watu malizia hiyo wewe.
4:3 Qur'an.
Hapa ni rahisi sana. Wewe namna gani bwana?
4:3 Qur'an. Mbona sisi tunakupa elimu pole pole?
Hapa ndio kuna raha bwana.
Sikiza 4:3. Utakuja wewe mwinjilisti.
Nitakuja na Biblia
Hakuna shida, wewe njoo na Biblia yako. 4:3.
4:3 sio tu.
4:3 Qur'an.
Inasema hivi.
na Muhammad alizaliwa mwaka gani?
Inasema na
Nitakuambia usiwe na wasiwasi. Na kama
kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kuwafanyia uadilifu wanawake.
kutoa wanawake. Basi
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia
maadamu mtawafanyia insafu.
insafu wawili
Yaani inaanza na mathna, wawili
Wawili hawa.
au watatu au wanne tu.
au watatu. Malizia.
Na kama
Na kama mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Na kama mkiogopa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni moja tu.
Unasikia, kama huwezi unaambiwa uoe mmoja. Sasa wewe saizi yako naona ni ya moja, wewe baki na moja, ukipata nguvu utapata wa pili. So kesho mapema njoo inshallah na uje na Biblia yako.
Kesho wangu.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nisomee Yuda hiyo 1:3 kwanza.
Yuda 1:3.
Napenda hiyo, napenda sana hiyo andiko.
Oh, unaipenda sana.
Naipenda hiyo andiko.
Oh, asante sana. Barikiwe. Usiwe na wasiwasi. Oh, unaenda wapi?
Ulikuwa unataka kukimbia?
Msomee.
Inasema 1:3 yule kwenye kuandika.
Angalia hapa, usiwe na wasiwasi.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa takatifu mara moja tu.
Asante. Asante. Asante.
Hapo
Iko sawa, iko sawa.
Ako sawa eh?
Hapo iko sawa. Sasa kulingana na kitabu ninachokiamini mimi kimeniambia niishindanie imani.
Naam. Usindanie imani.
Nishindanie imani. Sasa mimi nataka kuuliza swali.
Injika
Sasa nisomee Yohana 6:37.
6:37 Yohana. Usiwe na wasiwasi, uko na imani. Mbona unaona unaangalia angalia nyuma tena? Yaani huyu ana imani na anasema anashindania imani. Tena anaangalia angalia hivi. Sasa mbona unauoga?
Sina uongo.
Hebu msomee
sita ngapi?
Hiyo 37.
Wache wasiwasi.
6:37. Ana wasiwasi mwingi sana.
Twende, twende.
6:37 mwalimu wangu anasema wote anipao Baba watakuja kwangu,
Hey. Asante.
wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu.
Asante.
Achia hapo. Sasa Yesu anasema wote aliompa Baba, hakuna mtu yoyote atakayempokonya. Hiyo ni thibitisho moja inanifanya nikuwe safe. Kwanza nikiwa kwa Yesu hakuna mtu yoyote anaweza nipokonya. Hebu tuende hiyo 10.
Kabla hujaenda hiyo 10, kabla hujaenda 10, nataka niende nikielewa.
Nataka ni
Hawa Yesu anasema aliyopewa na Baba ni kina nani? Wewe umo ama ni kina nani?
wote wanaomwamini.
Amesema wote ulionipa. Sasa hawa wote aliopewa ni kina nani? Kwa sababu Yohana 17:9 Yesu anasema naombea hao, siombei ulimwengu. Sasa kuna baadhi anaoombea, na tukiendelea Yesu anasema nimetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, na wewe nikiangalia wewe ni Mkisii kutoka Kenya, hauko katika ile listi. Sasa wewe itakuwaje tena unadandia gari kwa mbele wakati gari inaenda sehemu nyingine?
Ni sawa, tuende 10. Tuende 10, tutajua tu.
Twende, maana wewe naona unadandia kwa wenyewe.
Tutajua tu. Sawa, tutajua.
10 ngapi?
10 hiyo 16.
Twende.
10:16.
10:28.
10:28 inasema kwenye kuandika, nami nawapa uzima wa milele,
Nami nawapa uzima wa milele,
wala hawatapotea kamwe,
wala hawatapotea kamwe,
wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
wala hakuna mtu yeyote atakayewapokonya kutoka kwa mkono yangu.
Kina nani hawa?
Hao ni wanaomfuata.
Wapi imesema wanaomfuata na ni nani wanaomfuata Yesu?
Sasa mimi nataka sasa swali, sasa ni yake swali. Nipe andiko yoyote katika kitabu cha Korani ama hiyo kitabu yenye mnachokiamini nyinyi kwamba mtu yeyote atakayemfuata Muhammad ako safe, ama mtu yeyote anayemfuata Muhammad ako katika mkono ulio salama, kwa sababu kuna Korani
Si ndio umeuliza swali ama kuna kitu kingine unaongezea?
sawa, sawa.
Asante sana. Yeyote anayemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ako safe, hayuko na wasiwasi yote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio Mtume anasema Waislamu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye hataki. Unapata vizuri? Kwa nini? Qur'an 3:31. Yaani wewe unakuja hivyo, wewe ungekuwa ushakuwa Muislamu kitambo.
Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba.
Kabisa, teremka
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu.
tumpe vitu huyu.
Wa baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni Na atakughufirieni madhambi yenu.
Kwanza tunapomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatuondolea madhambi yetu. Kwa nini?
Hiyo ni moja, hiyo ni moja.
Koja, ndio naenda polepole. Tunakuwa tuko safe, tunaondolewa madhambi yetu. Kwa nini Mtume anatuambia tutubu, tena tutubu tauba iliyo sahihi? Sasa na lazima tuwe Waislamu. 43:68 Qur'an. Sasa sikiza, tuko safe sisi. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Enyi waja wangu mle wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Asante. Aha.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Hey. Hey. Ehe. Ehe. Hey. Ehe.
Watakuwa wanapitishwa sahani za dhahabu.
Tulia tena, tunaambiwa hatutakuwa na hofu. Maana yake ukisikia ukiambiwa usiwe na hofu, uko katika salama. Tunaambiwa, tutaambiwa tuingie peponi. So Waislamu wanaingia paradise. So Muislamu yoyote kaamini, katoa shahada, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaliweka jina lake juu. Anapotajwa Mwenyezi Mungu, shahada haiwezi kukamilika mpaka umalizie Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, ndio shahada ikamilike. Adhana haiwezi kutimia mpaka utaje Muhammadu Rasulullah, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Asante.
So sisi tunaomwamini Bwana Mtume Muhammad na tukawa Waislamu, sharti uwe Muislamu, tunaingia peponi, paradise.
Asante. Sasa nikitaka kuthibitisha nijue hiyo maneno ni kweli, hebu nisomee hiyo 10:102 nijue kama ni kweli.
10:102 Qur'ani Suratu Yunus.
Sura ya Yona hiyo.
Safiri. Tumpe vitu kaka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Soma maelezo.
Anataka maelezo, hataki haya.
Utakia tusome maelezo Sikonde.
Maelezo.
Ukimwona mwenzio amenyolewa kwa jambo hilo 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 unalolifanya, basi kitie maji upesi kichwa chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
Asante. Asante. Unataka gani? Wewe atafuta, yani usiwe na wasiwasi, usafika leo. Yaani wewe usiwe na wasiwasi.
10:102.
10 ndio hii inaitwa Suratu Yunus, 102 ndio hii 102. Wewe umesoma au mchungaji kakuandikia vingine? Hebu mpigie uangalie, usiwe na wasiwasi.
Ah, hapana.
Yaani ukifika hapa usiwe na wasiwasi.
Hapana, hapana, si hiyo kabisa.
Hata kama ni message
Sio hiyo. Hebu angalia kwa karatasi na kaona umekapiga picha.
Ni sawa lakini si hiyo, ni kama hebu nisomee, hebu nione 7:108.
Kagua. 7 mia na ngapi?
188 nione hiyo.
Angalia hapa tumalize hiyo karatasi yako.
7 7 108.
Pole pole, yani usiwe na wasiwasi. Ukifika kwa Waislamu unatulia.
Natulia kabisa.
Na ndio naona unatulia hivyo.
Kabisa.
Usiwe na wasiwasi.
7 108.
Aha. Ndio hiyo.
Unataka tusome aya, tusome maelezo?
Hebu kagua. Yaani sisi hatuna wasiwasi. Wewe kagua mpaka uridhike, useme someni hapa.
Unataka aya?
Ndio uweke hoja zako zote tumalizane nazo.
Mko na baruani? Tafadhali.
Eh?
Baruani.
Oh, so hiyo sisi hatuna baruani, tuko na tafsiri ya Abdalla Farsi. So hiyo baruani unaweza tuletea kesho.
Imeandikwaje hiyo?
Ama imeandikwaje? Ama unaweza tuletea kesho hiyo uliosoma?
Mwalimu, wewe unaijua, wewe unaijua.
Mimi sijui. Mimi natakanga kama umeisoma, si wewe ulisoma, njoo nayo tuisome, wala hatukukatazi. Wewe maadamu utakuja nayo kope hadi kope ndio hii utuwekee hapa tunaisoma. Mbona hatuna wasiwasi?
Maelezo tutasoma.
Baruani amefanya tarjuma ya kutoka kwa Kiarabu kwa Kiswahili. Tatizo liko wapi? Hii tunayosoma hapa ni Abdalla Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya kutoka Zanzibari. Baada vizuri Mwarabu yule. Sasa una swali nyingine ama unataka kuwa Muislamu? Nafasi iko.
Kutoka Omani. Ngeza.
Sasa
Hii karatasi yote nilikuwa nataka tumalize.
oh, ulikuwa unataka tutamaliza saa hii, tutaimaliza. Sasa naomba andiko, tumesema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Naomba andiko katika hiyo Quran. Mungu mwenyewe athibitishe kwamba mimi nimemtuma Muhammad awe nabii.
Unataka?
Andiko Mungu aseme mimi nimemtuma Muhammad kwenu awe mtume.
Asante sana. 48:29 Qur'an. Muhammadu Rasulullah.
Alladhina mahu
Ashidahu al-kufar.
ruhamau bainahum.
Unasikiza vitu eh?
Kabisa kabisa kabisa.
Sikiza habari?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo aya. Aya iko wazi kabisa, Muhammad Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Rudia.
Muhammad
Hey.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa iko wazi kabisa.
Nani kasema hayo maneno? Mimi nataka Mungu mwenyewe aseme kutoka kinywa chake.
Mwenyezi Mungu.
Aseme Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hauna tatizo. So unataka ije aseme mimi Mungu, Muhammad ni mtume wangu hivyo.
Sema tu sio
Au hivyo eh.
Hivyo sawa.
Sasa na wewe nipatie, mimi nitakupatia. Nipatie wapi Mungu anasema katika Biblia, wewe Yesu, mimi Mungu, wewe Yesu mtume wangu, direct hivyo. Mbona vitu fair? Najua huwezi andika vitu vyako, lazima utupe mfano huku na sisi tukupe huku. Mbona vitu fair? Kwa sababu hizi aya hazikuji unavyotaka wewe.
Mimi niko na andiko lakini iko sawa.
Lete kwanza basi tupe mfano, haina shida. Mahali Mungu anasema mimi Mungu nasema wewe Yesu mtume wangu, wapi?
Iko sawa. Iko sawa. Dakika moja tu unanipea nisimame hapo uulize mtu swali dakika moja. Hapo hapo.
Ufanye research. Haya, sawa, hakuna shida. Pigie mke. Wewe ukileta hivyo si tunakupa. Yaani vitu viko. Mimi wananiita Salim
Mimi naitwa Daudi,
Daudi, asante sana. Muislamu Mkristo.
mimi Mkristo.
Ainjika swali.
Ai, sasa mimi swali yangu inakuja kuhusiana na Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Asikize?
Jeshi ne.
Ndio huyo.
Sawa.
Aha.
Waislamu ama Uislamu unasema Mtume Muhammad ametokana na uzao wa Ishmaeli, si ndivyo? Na hii Quran inatuambia Mtume Muhammad ni Mwarabu, ameshukishiwa Quran kwa lugha ya Kiarabu. Na sasa tukiangalia Biblia inatuambia Ibrahimu alikuwa Mwibrania. Unaona?
Ibrania ni watu wamekuja juzi, hiyo ni uongo.
Sikia swali, hujasikia swali kwanza.
Ndio nasikia kwa sababu umeijenga katika hoja ya uongo.
Sikia,
Kwanza ungenitolea wapi Ibrahimu alikuwa Muibrania, na Ibrania ni lugha ambayo ina exist katika nchi gani? Unaona?
eh? Sasa mbona unabisha na hujasikia swali kwa nini?
Ibrahimu alikuwa na kwa sababu kwanza umeanza na urongo, Waibrania ni lugha ya juzi.
Si ungengoja niulize swali alafu rekebishe yote tu ikiwa sawa sasa.
Unanipata vizuri? Kwa sababu misingi yake yenyewe mbovu.
Hii inakuanga unangoja swali kwanza alafu unairekebisha ikiwa sawa.
Haya, weka.
Juu tunaona hiyo Old Testament kabla nani Mtume Muhammad apokee utume au wanabii wa Kibrania ndio walipewa. Unaona, na ilikuwa imeandikwa sasa, unaona ilikuwa imeandikwa na uzao wa Ibrahimu katika uzao wa Isaka, si katika uzao wa Ismaili.
Hakuna nabii.
Unaona, na hao walikuwa Waibrania. Sasa hata ukiangalia kama Abrahamu alikuwa Mwibrania, inamaanisha Ishmaeli alikuwa Mwibrania. Unaona?
Hiyo ni historia ya uongo kwanza.
Sasa ngoja sikia swali, si nakwambia acha tu nimalize swali yako.
Ibrahimu aliishi nchi gani?
Eh?
Ndio uniambie alikuwa Mwibrania, kwa sababu tunajua aliishi katika nchi ya Uru Wakadayo ambao ni Iraq.
Sana.
Sasa mtu wa Iraq utamuitaje ni Mwibrania? Wale ni Waarabu wa Iraki, wanajulikana tangu zama za kale, ameishi Iraq.
Wewe
Sasa hawa Waibrania ungeniambia ni kabila iliyotoka katika nchi hii, ilitokea hapa ndio tuijue. Sasa wewe una base your question katika uongo.
aje ni uongo.
Kwa Kiebrania ilianza nchi gani? Ushahidi gani? Na nchi gani inaongewa Kiebrania? Dunia nzima uniambie Ibrahimu alikuwa nchi, sasa hii inaongewa Kiebrania. Enda Iraq wanaongea Kiarabu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa pale. Ukienda utachunguzwa mpaka sehemu alikuwa ya Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Sasa unamaanisha aje?
Alikuwa Mwarabu Ibrahimu, wala hakuna kitu ya kuficha hiyo.
Alikuwa mbona Isaka si Mwarabu?
Nani? Nani aliyekuambia Isaka sio Mwarabu?
Si Mwarabu kwa sababu uzao wote wa nabii wale wa kitambo walikuwa Waibrania, na hiyo imeandikwa kwa Kiibrania, haikuandikwa kwa Kiarabu.
Nani aliyekudanganya?
Ingekuwa hivyo ni unaona, hata ukisema huyu ni mtume wa mwisho kulingana na Uislamu, sikia, sasa wewe umenikatiza, unaona eh?
Hoja yako iko wapi haswa? Nimalizane nayo. Aweka hoja yako, nimeondokea tusikie.
Sasa Biblia inasema Ibrahimu alikuwa Mwibrania. Sasa ina maana ya kwamba Isaka na Ishmaeli hao ni Waibrania kwa sababu baba yao ni Mwibrania. Na sasa huyu Muhammad yeye ni Mwarabu. Sasa yeye, unajua baba yako hawezi kuwa Mwibrania alafu ukuwe Mwarabu. Inakujaje na hiyo inaunganika mpaka huyu anakuwa Mwarabu na alitoka kwa Mwibrania?
Mwibrania ni kabila la watu.
Sasa ndio nikakwambia hiyo kusema Ibrahimu ni Mwibrania, hiyo ni jambo la kuinjikwa, ni jambo alimo.
Halimo kwa sababu hakuna nchi saa hii. Basi Israeli wangekuwa wanaongea Kiebrania tungewaona, hakuna kabila inaitwa hivyo.
Unajua national language ya kulingana.
So angalia base ya question yako kwanza unaiweka katika jambo ambao halimo.
Wewe unasema Israeli wanaongea lugha gani saa hii?
Ibrahimu kwani wanaongea lugha gani wale?
Si ndio? Na wewe unabisha na kuuliza, wewe unauliza, wewe ndio unabisha, hao sio Waibrania. Sasa wewe nakuuliza, unaona?
Kama Nabii Isa ibn Maryam aliongea Kiaramaic, hakuongea Kiebrania. Na Aramaic ni lugha ya Kiarabu, mama na baba, maanake neno zake zote zinaingiana.
Unajua ukisema Yesu aliongea Kiaramaik ni sawa, kwa sababu ile ndio ilikuwa lugha inafahamika wakati huo. Kama sasa hii sisi tunaongea Kiswahili, kama wewe ukiulizwa watu walikuja, utasema wewe ulikuwa unaongea Kiswahili, unaona?
Sasa hoja yako ni gani? Ulikuwa unataka utuambie namna gani yani?
Sasa hiyo Yesu anasema yeye ni Myahudi, unaona?
Sasa swali yako ni gani haswa?
Sasa nimekuuliza swali.
Maanake bado sijapata. Ndio nilisema huna swali. Swali yako gani?
Sasa sina aje swali na nauliza swali.
Naitafuta.
Swali yangu imekuja aje? Ibrahimu na Ishmaeli hao ni wa Ibrania. Haje huyu anakuwa Mwarabu na ni uzao wa Ibrania. Hiyo ndio swali yangu.
Asante sana. Yaani kwa sababu hiyo kitabu kinachosema Ibrahimu ni Mwibrania ni kitabu cha watu walioandika na mikono yao, sio kitabu cha Mungu. Sasa ungeniletea kitabu cha Mungu kinachosema Ibrahimu ni Mwibrania ningekujibu, kwa sababu Biblia iliandikwa, ilipewa nabii gani?
Unataka kitabu ambayo inasema nani Abrahamu ni Mwibrania?
Ambao sio Biblia, kwa sababu Biblia ni kitabu alipewa nabii gani?
Biblia iko na Torati na Injili, na
Ilipewa nabii gani Biblia?
hiyo ni kitabu inaitwa kitabu ambayo iko na Torati, iko na Injili.
Piga dibaji ya Biblia hapo nimalizane na huyu, maanake naona swali hana.
Ngoja, unajua Salim unanifukuzanga kabla sijamaliza swali.
Vitu vilibadilishwa. Safiri, sija kufukuza, maanake sijapata.
Na najua unapata unajua kuniambia ni
Piga dibaji hapo.
Inasema mwalimu wangu, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Hey. Aha.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Asante.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Hey. Hey. Aha. Hey. Aha.
Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
Asante. Aha.
Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Hey. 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 Na mengine? Si unasikia hao wanasema walitengeneza.
sawa. Umesoma, nimekubali, lakini uniambie ni sawa.
Sasa walitengeneza. Walitengeneza. Si ndio nikakueleza walitengeneza.
Kuna mahali nabisha, si nimesema ni sawa, lakini uniambie ni kitabu gani umesoma na verse gani hiyo hiyo.
Walitengeneza hiyo Kiebrania. Nimesoma dibaji ya waandishi wa Biblia kwa sababu Biblia haikupewa nabii yoyote. Sasa wale walioandika Biblia wanasema tulibadilisha.
Huyo ni nabii mgani anasema hivyo?
Hakuna nabii kwa sababu kitabu yenyewe sio cha nabii, ni cha hao waandishi.
Hakuna nabii mwenye sasa hakuna.
Hii ni sikiza, na ndio nikasema we labda shule ndio ilikuwa tatizo.
Sasa ni sawa, ni sawa.
Tulia. Mtu akiandika kitabu anawekanga dibaji inaitwa utangulizi ili watu wajue ulichokiandika ndani kikoaje. Sasa waandishi wa Biblia hawakusahau kuweka dibaji, wanasema maneno utakayopata huko tulibadilisha.
Sasa
Sasa wao wenyewe wametuambia walibadilisha, wewe unawatetea?
ni tafsiri. Unajua Biblia ni tafsiri. Hii si ile tafsiri yenye iliandikwa nayo. Hata wewe nikuulize, Qur'an si ni kitabu? Si ni hivyo? Kwani unasema ni wewe umesema au ni
Hoja yako gani? Una swali ama huna?
mbona una kwani ina usifanya nini?
Sijapata swali yako.
Unajua Salim unapenda mimi nilikuuliza Biblia imesema na unakataa Biblia, na nimesema na mimi ndo naiamini. Ibrahimu alikuwa Mwibrania.
Asante, sawa, hakuna tatizo.
Sasa huyu ni kweli mimi nauliza swali.
Asante, ni saa kuelewa. Ni buying of time anataka kubwa, lakini time ndio hivyo.
Sasa ilikuwa hatujaniambia
Alim Geoffrey, asante sana.
Ananiita Geoffrey.
Muislamu Kristo. Na kaka ameenda kufanya research ama ameenda nyumbani tena?
ako area.
Oh, anafanya bado research eh? Amesema maliza. Ukisikia mwanaume anakuambia maliza kwanza, naye hajapata bado. So tumhurumie aende afanye vizuri. Eh? Leta swali.
Mimi swali yangu nauliza, kwa nini Korani inakataa kukula nguruwe lakini haikatai kukula ngamia?
Asante sana. Kwa nini Qur'ani inakataa kukula nguruwe lakini haikatai kukula ngamia? Ni kwa sababu Mungu ndio anaamrisha. Unajua Mungu tena haulizwi. Yeye ndio amesema tule ngamia. Sasa Mungu akituambia tule ngamia hatuna wasiwasi. Yeye mwenyewe ndiye ametuambia tusile nguruwe. Sasa Mungu ametuambia tusile nguruwe. Sasa hatuwezi kwenda kumuuliza Mungu, labda wewe wakati utafariki umuulize Mungu, mbona hapa ulikataza hii ukakubalia? Manake ni hekima ya Mwenyezi Mungu hiyo. 21 23 Qur'an.
Unajua mambo mengine sisi huwezi kutuuliza, utauliza Mungu kwa sababu yeye ndiye amesema. 21:23 Qur'an.
21:23 mwalimu wangu.
Hey.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Haulizi Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kwani yote ni ya haki.
Hey. Hey. Yaani Mwenyezi Mungu haulizwi, anayoyafanya yote ni ya haki. Mungu ndiye ametuambia kuleni ngamia, na huyo huyo Mungu ndiye ametuambia msile nguruwe. Sasa naye Mungu haulizwi, hatuwezi kwenda kumuuliza. Sasa wewe kama uko na guts, wakati utafariki muulize, mbona ukakubalia ngamia na ukakataza nguruwe?
Kwani amewaambia mkule na hajatoa sababu kwa nini mkule na msikule hii?
Sisi ametuambia hivi 22:36. Sikiza. Tena ngamia, wewe unacheza nyama ya ngamia dawa, maziwa ya ngamia dawa, supu ya ngamia inasaidia mpaka wanaume. Kama wewe unakimbianga raundi moja raundi mbili kukimbia, nikisema hivyo wewe mtu mzima unajua, kunywa supu ya ngamia uone uporojo gani?
Hiyo ni porojo, hiyo ni porojo yako hiyo.
Supu ya ngamia ni dawa. Wewe unacheza nini? Sikiza habari.
Hiyo ni porojo.
Na leo nipe namba yako nikuletee karobo ka nyama ya nini ya nguruwe.
Hiyo ni porojo.
Unajua
Wacha porojo. Wacha porojo.
huyu yeye anaenda kusema ati anatafuta ujipawa.
Hiyo ni porojo.
Ujipawa nini? Tafuta mafupa ya ngamia, chemsha, kunywa supu ni dawa. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na ngamia
Hey. Tena imeanza na ngamia na ng'ombe.
na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu, na hao mnayo kheri nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu, mnawachinja na waangukapo ubavu kuleni katika hao.
Hey. Asante. Asante. Hey. Ehe. Ehe. Teremka. Ehe. Sikiza, Mungu anasema kuleni katika hao ngamia, mbuzi na kondoo. Mungu ametuambia tukule, na amesema tunayo kheri nyingi. Sasa hiyo kheri ambayo iko katika ngamia, kondoo na mbuzi ndio inakupa kheri ambayo iko katika ngamia. Maziwa ya ngamia ni dawa. Enda ukunywe maziwa ya ngamia uone unaharisha, unatoa uchafu yote kwa tumbo, maanake dawa.
Wapi imeandikwa ni dawa?
Sasa hiyo ni dawa ya kisuna, we nawe hizo ni vitabu vingine inaongelea mambo ya dawa. Na unataka kila kitu uwekewe hapa.
Umesema dawa ya nguvu ya kiume.
Hiyo wewe hujaelewa.
Si wewe ndio umesema.
Nimekueleza hivi maziwa ya ngamia ukikunywa yanaosha tumbo yako. Kwanza utaenda haja ile tunaitanga hapa East Africa kuharisha, ukinywa maziwa ya ngamia ambayo haijachanganywa na chochote, so inaosha ile tumbo yako. So maziwa ya ngamia ni dawa, kwa sababu ngamia anakula miti ambayo anachagua katika porini. Ngamia halishwi kama ng'ombe, unamweka mahali unakatakatia tu majani unaweka, hapana. Anaachiliwa porini na ile miti ni dawa ambayo nzuri, so inaingia katika mnyama ule, so maziwa yake inakuwa ni dawa, nyama yake ni dawa, tena ukinywa supu yake ni dawa. Unaona, kwa sababu imecontain mambo mingi, inafanya ile supu ya ngamia, ile kitu nilikuwa nakwambia, ile mambo wewe ni wewe unaongeza ati mambo ya nguvu ya kiume.
Wewe ndio umesema hapa, si wewe ndio umesema hapa.
Ile kitu inafanya, wacha nikueleze, ile kitu inafanya inafanya your immune system iwe salama, unaona eh? Na immune system ya mwanadamu ikipanda, mwili wote inachangamka. Hiyo ni mambo ya kibiolojia baba. Tusiingie huko, injika swali.
Haya. Lakini hiyo swali mimi sijaona kama umenijibu.
Yaani kasikia raha, yaani umenogewa mpaka.
Na mbona mkuli nguruwe?
Yaani mbona hatukuli nguruwe? Qur'ani 6:145. Mbona hatukuli nguruwe? Hakuna tatizo, unakuja wewe unasilimu, sio na wasiwasi. 6:145.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, yani niliyoletwa hai, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila, isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inamwagika au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu.
Isipokuwa asante. Asante. Kwa nini teremka? Mungu asa tuambia nguruwe ni uchafu. Na ndio unaona mbona ni uchafu nguruwe, na ndio unaona enda kwa wanasayansi watakuelezea hatari ya kula nyama ya nguruwe. Kwanza ukila nyama ya nguruwe unafaa unafanya deworming after 1 week, wacha 3 months, kwa sababu inaleta ile wadudu katika tumbo sana. Nguruwe ina mambo mengi sana, ingia ufanyie uchambuzi wake. Mungu ametuambia msile ni uchafu, na nimekuambia sisi Waislamu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amesema sisi tunatii. Mungu amesema kuleni ngamia, tunakula. Mungu amesema msikule nguruwe, hatuli nguruwe. Kwa hivyo tunafuata sheria ya Mwenyezi Mungu.
Haya. Nisomee Quran 10:102.
10:102 Qur'ani Surah Yunus. Weka vitu baba.
Kaka anasema sio hiyo. Sijui mlikuwa mmepangana ni gani?
Kwani mlikuwa mmejadili pamoja?
Ni kama walikuwa wamejiandaa. Yaani leo tunaenda pale kwa Salim Dawa tukaweke, manake huyu katoa na huyu katoa, huyu naye anasema huku pembeni sio hiyo kaka. Manake anaona imegonga mwamba.
Bana, umevuruga nini?
Ama unataka inasemaje? Hebu tueleze.
Simusome hiyo, mbona msome hiyo?
10:102 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Asante.
Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nani katika wanaongojea.
Sasa swali langu ni huyu anayezungumzia hapa ni Muhammad. Anazungumzia kwamba
Ngoja kwanza. Muhammad umempata hapa ama?
kwani nani ameandika hii, nani amepatiwa hii ufunuo? Si ni Muhammad? Nani ameandika hii kitabu?
Hii kitabu kuandika ni malaika wa Mwenyezi Mungu ameandika, amelete kwa wanadamu.
Alileta kama imeandikwa ama alileta kama ufunuo?
Ameleta kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alileta kama imeandikwa ama alileta kama ufunuo? Jibu swali.
Imekuja ni ufunuo, yani revelation.
Kama ni ufunuo. Alafu ndiye akaamrisha ikaandikwa. Sasa si nani mwenye ameandika sasa?
Sasa hoja yako gani?
Si ni Muhammad?
Muhammad hajaandika. Swali yako kwanza, lete swali, tutakuja kwa kuandika.
Nani ameandika?
Tusipotee katika point.
Nijibu kwanza, si unijibu kwanza. Nani ameandika hiki kitabu?
Kuandika katika Qur'ani ni maswahaba walioandika, sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba ndio wameandika namna walivyoamrishwa na Mwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa nani alitoa hiyo usia?
Sawa?
Si ni Muhammad?
Aliyotoa idhini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na unakataa nini sasa?
Hakuna tatizo. Hoja yako ndio nataka nijue.
Sasa hoja yangu ni anasema ako katika wale wenye wanaongojea. Sasa na mnaamini mwenye ako katika wale wenye wanaongojea
Ngojeni.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi kabisa.
siku ya ghadhabu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko miongoni mwa wanaogoja siku ya Kiyama. Kila binadamu anagoja hii siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama ndio kutakuwa na adhabu na wengine watapelekwa motoni. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtu wa peponi, kwa sababu Muislamu kamili, na Waislamu kamili wameahidiwa kuingia peponi.
Akoaje mtu, hebu rudia hapo. Akoaje mtu wa peponi na anasema anaongojea na ako
Rudi.
Si yuko kaburini sasa anasubiri afufuliwe siku.
katika wale wenye wanaongojea.
Si ndio namshangaa. Kugoja maana rudi, au sio na wasiwasi.
Rudia, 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 rudia.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Asante. Asante.
Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Asante.
Wanaongojea nini? Siku za
Siku
wanaongojea siku za si ufufuo, sinasema siku ya ghadhabu,
Nishike hayo inayofuata ndio elewe.
asante, tulia.
si ndio?
Hii siku ya adhabu, ngoja.
Unajua wewe unaongea sana, unipei na mimi ruhusa niongee.
Nakupa nafasi haya.
Haya, ongea, ongea kwanza.
Hii siku ya adhabu ndio siku ya Kiyama, watu wamefufuliwa, inaitwa siku watu wataadhibiwa, na ndio hiyo hiyo siku watu wataingizwa peponi. Ni hiyo hiyo siku moja, kila mwanadamu anagoja, awe mzuri awe mbaya, anakufa anaingia kaburini, anagoja nini? Siku tutakayofufuliwa, wengine wanaadhibiwa, wengine wanapelekwa paradise. Sijui tatizo liko wapi?
Sasa kwa nini mumungojee mwenye au kwa nini mumufuate mwenye anaongojea siku za ghadhabu badala mumufuate mwenye anajua njia ambaye ni Yesu?
Ngoja, kuna kitu sijakuelewa. Kwani ndio tunamalizia, hata kuna shida, nataka nimuelewe vizuri. Kwani Wakristo hawa wote, Wakristo wote, mtu yote Mkristo akifufuliwa anaenda paradise?
Yes. Inategemea na matendo yake.
Asante. So katika hiyo siku ya Wakristo pia kuna wale watapelekwa wapi?
Paradise.
Kulingana na wewe, na wengine wataenda wapi?
Pepo, motoni.
Oh, so hiyo siku kuna adha.
Unajua, ngoja kwanza. Wewe unajua wewe unataka kunipoteza kutoka pointi yangu.
Sijakupoteza. Naambiwa na chairman, yani Amiri anasema muda umeisha. Uje kesho, manake maswali yako mazuri sana. Na wewe tumekupa research. Ufanye research bila pressure, manake sitaki upate pressure. Fanya research, leta kesho hiyo research yako. Wala usiwe na wasiwasi kakangu. Mbona vitu hapa ni mpola mpola, pole pole tu. So njoo kesho na kila kitu. Tunaenda kuwahi magharibi na tunatembea mpaka msikitini. So kesho inshallah biidhnillah. Na huyu kakangu mashallah, Mwenyezi Mungu azidi kukuneemesha na uwe Muislamu.
Na hiyo mambo ya wanyama.